Kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Roho Mtakatifu anapojaza maisha yako, unaweza kutarajia kuwa na kiwango kikubwa na tofauti cha mawasiliano na Mungu kuliko unavyoweza kuwa nayo bila huyo Roho. Tunapaswa kumjua Roho Mtakatifu kama mtu. Sio mtu kama tulivyo sisi, lakini ni mtu, na nasema ni mtu kwa sababu ana sifa zote za utu. Kila kitu kinachomfanya mtu awe mtu anacho. Roho Mtakatifu si kitu, si ushawishi. Yeye hutushawishi sisi, lakini yeye ni zaidi ya ushawishi. Si nguvu tu au uwepo, ingawa hufanya mambo hayo yote. Yeye ni mtu. Anao ufahamu, ana akili, hufikiria, anajua mambo, ana hisia na ana nia. Na nataka kushiriki nanyi vifungu kadhaa vya maandiko ili tu kufafanua hili. Wakorintho wa kwanza 2:11. Maana ni nani katika binadamu ajuae anajua na kufahamu mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Kwa hivyo naweza kukuangalia ukiwa umekaa na ukitabasamu kwangu, lakini hiyo haimaanishi kwamba unazingatia hata kidogo kile ninachosema. Unaweza kuwa unafikiria kuhusu kitu tofauti kabisa. Naam, mimi sijui hayo, lakini roho yako inajua. Unajua, sehemu yako ya ndani inajua. Naam, ni hivyo pia na Roho wa Mungu. Yeye peke yake ndiye ajuae kwa ukamilifu mawazo ya Mungu. Kwa hivyo, tunapoomba ili tujue mawazo ya Mungu kuhusu jambo fulani, ni muhimu sana tutambue kwamba Roho Mtakatifu anaishi ndani yetu na kwamba yeye ndiye atakayetufunulia mawazo ya Mungu kwetu. Kwa hivyo, ikifikia kunukuu, kusikia kutoka kwa Mungu au kuongozwa na Roho Mtakatifu, tunazungumzia sana kuhusu sauti ndogo tulivu, au mara nyingi Mungu anapoongea nawe inakuwa ni kama mawazo yako mwenyewe, lakini kuna mvuto tofauti juu yake, kuna msisitizo tofauti juu yake. Na kwa hiyo kuna njia nyingi ambazo tunaweza kusikia kutoka kwa Mungu, na sitaingia kwanza kufundisha kuhusu njia hizo, hayo nafundisha wakati mwingine. Lakini nataka ujue kwamba Roho Mtakatifu anapojaza maisha yako, unaweza kutarajia kuwa na kiwango kikubwa na tofauti cha mawasiliano na Mungu kuliko unavyoweza kuwa nayo bila huyo Roho. Haihusiani kwa vyovyote vile na wokovu wako. Tunaokolewa kwa damu ya Kristo. Lakini tunapojazwa Roho Mtakatifu na tukikaa tukiwa tumejazwa Roho Mtakatifu, na sidhani ni tukio la wakati mmoja tunalopata. Mimi naamini ya kwamba siku moja ulimwengu ukinyonya kila kitu ulicho nacho, unahitaji kupata ujazo mpya kila asubuhi ili uweze kutoka na kufanya kile tunachopaswa kufanya. Na kwa hiyo kujazwa kabisa Roho Mtakatifu haihusiani na kuwa Mkristo, inahusiana na kuishi kama Mkristo. Na karama mojawapo ya Roho ambayo tutaisoma baadaye katika Wakorintho wa kwanza 12, na andiko hilo linaanza hivi: basi ndugu zangu, kuhusu karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Ilhali kunao watu wengi ambao hawana ufahamu kuhusu karama za Roho, wamekosa ufahamu. Na kulikuwa wakati maishani mwangu ambapo sikuwa na hata chembe ya ufahamu kwamba hizo karama ni nini au zilikuwepo au ningezitaka au nichukulie tu kwamba iwapo Mungu angetaka nipate karama mojawapo basi angenipatia. Sikujua, na nina uhakika kwamba kuna watu hata hapa usiku huu wa leo ambao hawajui. Pengine kila kitu ambacho ninakwambia huenda kikawa kama kinakuzindua kabisa. Na pengine kwa wengine wenu huenda kama kuwakumbusha tu. Nilifundisha haya kwenye kanisa dogo wakati wa huduma yangu wiki hii, na watu wengi sana waliniambia, lo, kwa kweli nilihitaji mafundisho haya. Bwana we, yalileta ufahamu mpya wa huduma ya Roho Mtakatifu maishani mwangu. Na namaanisha baadhi ya watu ambao ni waamini wa muda mrefu walinitumia jumbe kwa simu wakisema, hayo ndiyo haswa niliyohitaji kusikia. Kwa hiyo tunahitaji kutambua kwamba Roho Mtakatifu anataka kufanya mambo yasiyo ya kawaida kwetu, ndani yetu na kupitia kwetu. Na mojawapo ya karama za Roho ni neno la maarifa. Sasa kimsingi hilo linamaanisha kwamba unaweza kufahamu jambo ambalo hulijui, kwamba Roho Mtakatifu aweza kukufanya ufahamu jambo ambalo hulijui. Na kuna uwezekano kwamba wengi wenu wana maneno ya utambuzi nyakati tofauti, lakini hata hamjui ni nini. Mnafikiria ni kwa bahati nasibu tu au cha kushangaza au chochote kile. Mimi naamini Mungu hufanya hivyo mara nyingi wakati napohubiri, kwa sababu huwa napata watu wakiniambia au kuniandikia wakisema, wewe ulijuaje hayo kunihusu mimi? Ulijuaje kwamba hayo ndiyo ninayopitia? Naam, sijui, lakini Roho Mtakatifu anajua. Na Roho Mtakatifu yuko ndani yenu na Roho Mtakatifu yuko ndani yangu. Kwa hiyo anakuwa na hili jambo la mawasiliano likiendelea. Iwapo tutakuwa wasikivu kwake, tunaweza kujua mambo ambayo hatuyajui. Na nimeona jambo la ajabu likitendeka kwenye mikutano chache iliyotangulia, na unajua wakati wote mimi hutaka kuwa na ujasiri wa kuenenda katika karama za Roho ikiwa nimehisi kana kwamba Mungu anataka kunitumia. Na kwa hiyo kabla sijapanda kwenye jukwaa huko nyuma kabisa, nilikuwa nikiona tu moyoni mwangu huyu mvulana mdogo wa miaka 8 au 9 mwenye nywele za rangi ya kahawia, na nilihisi ni kama Bwana alikuwa akiniambia moyoni mwangu kwamba alikuwa na ugonjwa wa akili na mama yake ambaye alikuwa hana bwana alishawishika kwamba yeye ndiye wa kulaumiwa kwa sababu ya ugonjwa huo, na alihisi kushindwa kabisa na hakujua kama afanye nini. Kwa hivyo unajua, kwa kweli wewe unapitia kile ambacho kila mtu anapitia. Itakuwaje ikiwa mimi nazua tu haya au nafikiri tu mambo haya? Na unaona ukweli kuhusu mambo kama hayo ni kwamba wakati mwingine huna budi kujitokeza kwa imani. Sasa kwa kweli unapokuwa na watu 5,000 au 6,000 hivi kwenye ukumbi na ukajitokeza kwa imani, si kwamba unachukua nafasi ya kubahatisha sana, kwa sababu inawezekana kuwe na mtu kweli kwenye ukumbi huo mwenye hilo hitaji. Na kwa hiyo sikusema kwamba mimi ndiye mtu mwenye ujasiri mkubwa ulimwenguni mzima, lakini lilikuwa jambo la kushangaza sana wakati lilipotendeka. Kwa hiyo nikasimulia hadithi yangu, na baadaye mchungaji Mike alikuja kwangu asubuhi iliyofuata. Alinionyesha picha ya huyu mvulana mdogo ambaye alikuwa kama miaka 8 na nywele zake zote zilikuwa za rangi ya kahawia, na akaniambia, huyu hapa mvulana unaizungumzia. Akasema mamake alipigwa na mshangao kabisa. Kwake lilikuwa tukio la kubadilisha maisha yake. Na ndio sababu Mungu hupenda kufanya mambo kwa njia hiyo wakati mwingine, sio kwa sababu ya kumfanya mtu asimame kwenye ukumbi na aonekane kwamba yeye ni jitu la kiroho, lakini karama za Roho ni kwa ajili ya manufaa na faida ya kila mtu. Na mwanamke huyu alihitaji sana neno kutoka kwa Mungu. Alihisi kushindwa na kuchanganyikiwa na akahisi kuwa mwenye hatia. Na aliendesha gari kwa saa 2, si ndio, ili aje kuhudhuria huo mkutano. Si kwamba alihitaji tu kusikia kutoka kwa Mungu mara moja katika kipindi cha kwanza. Mungu alisema hayo kwake. Mambo kama hayo yanaweza kubadilisha maisha yako. Sasa mambo kama haya si kwamba hufanyika kila wakati, lakini unajua ni kujazwa na Roho Mtakatifu, kama vile mchungaji Mike anavyosema kila wakati, haihusiani na kuwa Mkristo, ni kuhusu kuwa Mkristo mwenye nguvu. Wangapi kati yenu wanataka kuwa Wakristo wenye nguvu? Wewe unataka kuwa na hekima na nguvu za Mungu. Kwa hiyo kuna karama tofauti na tutaziangalia baadaye, lakini niliona huo ni mfano mzuri wa kushiriki nanyi kuhusu jinsi Mungu anavyoweza kukufanya ujue kitu ambacho wewe hukijui. Anajua mawazo ya Mungu. Wakorintho wa kwanza 12:11 inazungumzia kuhusu mapenzi ya Roho Mtakatifu. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho Mtakatifu huyo mmoja, yeye yule akimgawia karama, mafanikio, uwezo, kila mtu peke yake kama apendavyo yeye Roho. Sasa nataka tuangalie Wakorintho wa kwanza 12 na nitawasomea tu orodha hii ya karama za Roho. Siazimii kuingia kwa mafundisho ya mambo haya kwa kina usiku wa leo kwa sababu nina lengo tofauti, lakini nataka muwe na ufahamu wa mambo haya, na nataka kuambia kwamba kuna nyenzo nzuri sana zinazopatikana kuhusu kujazwa na Roho na karama za Roho, na kama una hamu na unataka kujifunza, basi waweza kuzipata. Na tuna kitabu kinachoitwa Kujazwa na Roho. Niko na kitabu kingine kinachoitwa Kumjua Mungu kwa Undani. Hicho kimechapishwa na jalada la karatasi na kinahusu tunda la Roho na karama za Roho. Na hebu niseme kwamba huhitaji kutafuta karama za Roho ili tu uringe na usitafute tunda la Roho, kwa sababu upendo ndio jambo muhimu kabisa kati ya yote. Amen. Nafahamu kama baadhi kama wanasema hata sina kidokezo chochote cha kile unachozungumzia, na hayo ndiyo haswa ninayozungumzia. Hiyo ndio sababu nzima ya kuzungumzia kuhusu mambo hayo, kwa sababu watu wengi, na siwezi hata kukadiria ni watu wangapi wanaotazama kwenye runinga ambao ni kama wanasema, kwani anazungumzia nini? Naam, angalia, ukweli ni kwamba nilienda kanisani kwa miaka mingi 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 sana na sikuwa na habari yoyote kwamba tunaweza kuwa na maisha ya ushindi na kutoshindwa. Badala ya kushindwa na kila jambo, tungekuwa washindi iwapo tungejua jinsi ya kupokea nguvu na ujazo, nguvu za Roho Mtakatifu siku kwa siku, kutusaidia kuwa watu ambao tunaweza badala ya kuwa watu ambao hatuwezi. Na hebu niwatupie tu hili.
Kwa sababu jambo mojawapo ambalo mmoja wa waume waliokuwa kanisani kwangu aliniandikia akasema, jambo ambalo ulisema na likanigusa mimi sana ni hamna kitu kwa kuwa hamuombi. Naangalia, hatuwezi kukisia na kudhania. Unahitaji kuulizia. Kwa hivyo kila siku naomba kwamba nitiwe nguvu kwa uwezo wote na nguvu katika utu wangu wa ndani, na kwamba niweze kujazwa na kuburudishwa na kujazwa upya na Roho Mtakatifu. Sijui kama unamfahamu mchungaji Tommy Barnett, lakini yeye ni mchungaji wangu na wa Dave, na mtu mkubwa sana wa Mungu. Nadhani amefanya huduma kwa miaka 50 au zaidi, na mimi namheshimu sana. Na yeye alikuwa na mkutano wetu wa bodi na akatoa mafunzo ya uongozi kwetu majuma kadhaa yaliyopita, na alisema kwamba mara tatu kwa siku yeye huacha kile alichokuwa akifanya na kumwomba Roho Mtakatifu amuongoze, amwelekeze, amuongoze katika mapenzi ya Mungu na amwezeshe kufanya kila kitu anachohitaji kufanya. Nadhani tunahitaji kuwa na mawasiliano bora zaidi na mtu huyu wa ajabu ambaye amekuja kuishi ndani yetu na anayetuletea uwepo wa Baba na uwepo wa Yesu aliye Roho Mtakatifu mwenye huduma kubwa kwetu ya kushangaza. Na nadhani unaweza kuona huduma hii maishani mwako ikikua kwa nguvu, na unaweza kuwa karibu na Mungu kuliko vile ulivyokuwa mbeleni ukijifunza tu kuulizia. Na kwa hiyo natumaini kwamba kufikia wakati tunapomaliza usiku huu wa leo, utatambua kwamba naam, Roho Mtakatifu ni mfariji. Ninapohitaji faraja, sihitaji kuwakimbilia marafiki zangu, naweza kumwomba Roho Mtakatifu anifariji. Roho Mtakatifu ndiye anitiaye nguvu. Bwana wewe, wakati ninapohitaji nguvu, naweza kumwomba Roho Mtakatifu anitie nguvu na kadhalika. Sasa wasemaje? Unaona kama ni jambo zuri kufikia umbali huu? Na hebu fikiria, bado tuko na vipindi vitatu zaidi baada ya kipindi hiki. Kwa hiyo Wakorintho wa kwanza 12:1 inasema, basi ndugu zangu, kuhusu karama za Roho, vipaji maalum tulivyojaliwa kwa nguvu ya kiungu, sitaki mkose kufahamu. Hilo ni neno lingine ambalo wamelitafsiri kukosa kufahamu katika toleo la King James ni kutojua. Sasa kwa hiyo kifungu cha hebu tuanze kifungu cha 6. Kisha kuna uwezo tofauti wa kutenda kazi, kutenda kazi, kukamilisha mambo, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho Mtakatifu, ushahidi, kutiwa nuru ya kiroho kwa Roho kwa kufaidiana. Mtu mmoja kwa Roho Mtakatifu apewa nguvu za kunena neno la hekima, na mwingine nguvu ya kuelezea neno la maarifa na ufahamu kulingana na apendavyo Roho yeye yule. Kwa mwingine imani ya kutenda miujiza katika Roho Mtakatifu yeye yule. Kwa mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja. Kwa mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, karama ya kufafanua mapenzi na makusudi ya Mungu. Na kwa mwingine uwezo wa kupambanua na kubainisha usemi wa Roho wa kweli na roho za uongo. Na lo, tunahitaji hayo kwa jinsi gani? Bwana we, tunahitaji hayo. Namaanisha siku kwa siku mimi huombea upambanuzi wa Roho Mtakatifu kutenda kazi na kububujika maishani mwangu, ili nisifikirie kwamba mtu fulani anataka kunifanyia wema ilhali kwa kweli wanataka kunitumia au kunitendea mabaya, au nifikirie kwamba jambo ambalo mtu fulani anasema ni sawa ilhali kwa kweli si sawa kamwe. Hebu niseme kwa sauti kubwa, tunahitaji kuacha kuamini kila kitu tunachosikia katika habari na kila kitu tunachosoma kwenye mtandao. Amen. Na kwa mwingine aina za lugha kadhaa zisizojulikana, na kwa mwingine uwezo wa kutafsiri lugha hizo. Na nina uhakika nyote mngetaka nikomee hapa na kufundisha somo kubwa la Biblia kuhusu kunena kwa lugha, lakini sitafanya hivyo. Nitawaambia tu kwamba ni karama ya ajabu na ni jambo linalonishangaza kwamba yeyote anayefanyia kazi karama hizi au anayeamini karama hizi anaitwa Mpentekote au Mkristo wa kiroho. Natamani tungetoka hapo kwenye vibandiko vya majina. Kwa nini tusiwe tu wana wa Mungu wanaoliamini neno la Mungu? Amen. Amen.
Namaanisha baadhi ya watu, unajua, husema huyu ni mhubiri wa mambo ya ufanisi na yule ni, unajua, hivi na vile au kitu kingine, na hufanya ionekane kana kwamba hayo ndiyo tu ambayo mtu fulani hufundisha wakati wote na kwamba hawana kiasi kuhusu hilo. Na huo ni upuzi tu. Namaanisha sote tunapaswa kuiamini Biblia, na kwa hakika haijalishi dhehebu unalotoka au mafundisho ya dhehebu hilo ni nini, na sijaribu kumkashifu mtu yeyote. Lazima tuamini kile ambacho neno la Mungu linasema zaidi ya kile ambacho watu husema. Na tunafanya makosa makubwa iwapo hatufanyi hivyo. Na kwa hakika, ikiwa una hamu na baadhi ya hizi karama, basi unahitaji kujifunza na kukua na kusoma na unajua, sio kila kitabu unachosoma kinafaa, lakini vitabu vingi vina mambo mazuri ya kutosha ambayo unaweza kujifunza kitu. Mimi nasoma kitabu wakati huu kuhusu utu na kazi ya Roho Mtakatifu. Ni mara yangu ya tatu kusoma kitabu hiki maishani mwangu, na napenda kila kitu katika kitabu hiki, lakini kuna sehemu moja kama aya moja hivi na sikukubaliana nayo kamwe, na kwa hivyo niliandika tu kando yake, mimi siamini haya. Sasa unaona, si lazima uamini kila kitu eti kwa sababu mtu amesema hivyo. Iwapo hukubaliani na jambo fulani na huhisi kana kwamba, unajua, waweza kubadili msimamo wako. Lakini ninachosema ni kwamba usitupe tu mafundisho ya mtu fulani eti kwa sababu umeona jambo moja au mawili tu ambayo hukubaliani nayo. Amen. Sasa kwa haraka kweli kweli, sina muda wa kukaa hapa, lakini unahitaji kuwa, sote tunahitaji kutosheka na karama ambazo Mungu anatupatia. Na ninapozungumzia kuhusu karama, sio tu zile karama 9 ambazo zimeorodheshwa katika kitabu cha Wakorintho, lakini kuna mafunuo tofauti ya nguvu za Mungu ambayo hufanya kazi kupitia kwetu sisi. Mimi niko na karama ya nguvu ya mawasiliano. Nilimsikia mume wangu akimwambia mtu fulani siku moja, huyo ni mwanamke ambaye anaweza kuzungumza kuhusu kitu chochote. Na cha kushangaza ni kwamba hata pengine inaweza kuonekana kana kwamba nilikuwa najua kile nilichokuwa nikizungumzia. Na namaanisha nilipokuwa mtoto wa shule, nilipokuwa shule ya sekondari, yani nikiwa sijui chochote au nikijua kidogo tu kuhusu swala fulani, niliweza kuandika makala nzuri sana kuhusu swala hilo. Lakini hata hivyo kuna mambo mengine mengi ambayo sina uwezo wa kuyafanya. Yani si kwamba naweza kufanya mambo makubwa kuhusiana na hii teknolojia ya kisasa. Unajua ninachosema ni kwamba simu za kujipiga picha mwenyewe zilitoka miaka 3 kabla sijajua zilikuwa nini. Na bado hadi saa hii nimeweza tu kupiga picha moja tu yangu mwenyewe katika maisha yangu yote, na naona kana kwamba, unajua, pengine nimekosea kufanya hivyo. Nimetumia miaka yote hii nikifundisha watu kufia nafsi, na sasa kila mtu anajipiga picha mwenyewe siku nzima. Sasa kwa siku yangu ya kuzaliwa usiku wa leo, Jackie ameniletea chaguo la picha ya kujipiga mwenyewe. Iko kama kijiti cha picha. Kwa hivyo unaweka kamera yako ndani yake na kushikilia hapo, alafu unajipiga picha mwenyewe siku nzima. Ninachomaanisha ni kwamba mjukuu wangu wa miaka 5 anaweza kuitumia simu yangu vizuri zaidi kuliko vile ninavyoweza kuitumia mimi. Kwa hiyo tafadhali tafuta kile ambacho unaweza kufanya vizuri sana, ufanye jambo hilo sana. Amen. Tafuta kile ambacho unaweza kufanya vizuri sana, ufanye jambo hilo sana. Na mambo ambayo huyawezi uachane nayo kabisa, au ufanye kile kidogo unachoweza. Utafurahia maisha yako zaidi iwapo hutang'ang'ania kufanya vizuri kitu ambacho hukiwezi kabisa. Tumia muda wako kukuza vipaji vyako. Mimi ni mzuri wa kuzungumza na kwa hiyo huzungumza sana, na inakuwa vizuri kwangu. Sasa Roho Mtakatifu pia ana mawazo, mawazo ya Roho, na mawazo hayo ya Roho yamo ndani yetu. Hebu tuangalie Warumi 8:5. Kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili yasiyokuwa na utakatifu, bali wale waifuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho na huweka mawazo yao kutafuta yale yampendezayo Roho Mtakatifu. Kifungu cha 6, kwa kuwa nia ya mwili ambayo ni hisi na mantiki bila Roho Mtakatifu. Mimi napenda hilo. Hivyo ndivyo nia ya mwili ilivyo. Inainuka tu ndani ya akili yako na kujaribu kutoa sababu ya kila kitu na kuona maana yake bila kuzingatia kamwe upande wa kiroho wa mambo na kile ambacho Roho Mtakatifu anataka kusema au kufanya. Unaona, naweza kuangalia jambo na akili yangu iniambia hakuna namna unaweza kufanya jambo hili, lakini roho yangu inasema hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Kwa hiyo tunapaswa kuacha kuishi kwa kufuata mawazo yetu.
Mimi nachukia kuuliza mtu jambo alafu aseme, sasa mimi nafuata mawazo yangu. Mimi nasema tafadhali usiniambie jambo kutokana na mawazo yako. Naweza kukuambia jambo kutokana na mawazo yangu. Sasa si hilo ni jambo zuri? Mawazo ya mwili ni kuhisi na mantiki bila Roho Mtakatifu. Na ni kiasi gani cha ulimwengu kilichokaa katika sehemu hiyo ya kuhisi na mantiki, kuhisi na mantiki? Na ni watu wangapi ambao unaweza kuongea nao kuhusu mambo ya kiroho na wakwambie tu, lakini samahani, hayo hayaleti maana yoyote kwangu. Hayaleti maana yoyote. Naam, ni kwa sababu wanafikiria na mawazo yaliyo makosa. Na wanaweza kuwa wanafikiria na mawazo tu walio nayo. Kwa sababu ikiwa huna Roho Mtakatifu, basi huwezi kufikiria na mawazo ya Roho Mtakatifu. Haya, sasa nimeanza kusisimka. Kwa hiyo nia ya mwili ambayo ni kuhisi na mantiki bila Roho Mtakatifu ni mauti. Mauti ambayo inajumuisha tabu zote zinazotokana na dhambi hapa ulimwenguni na baadaye. Bali nia ya Roho Mtakatifu ni uzima na roho ya amani sasa na hata milele. Hayo ni mambo mazuri ya ajabu. Mazuri sana. Na njia mojawapo ambayo inaweza kukuwezesha kujua kama jambo fulani ni mawazo yako au la, njia mojawapo ya kukuwezesha kutambua kama Mungu ndiye anayeongea nawe ama ni wewe tu unayejizungumzia mwenyewe ni athari ya mawasiliano hayo kwako na ufunuo ulio ndani yake. Kwa maneno mengine, mimi naweza kukuambia jambo hata mara 20 na hata lisiwe na maana yoyote kwako, lakini litakuwa na maana ikiwa Roho Mtakatifu ataongea jambo hilo mara moja tu. Sasa mimi ni mwalimu, lakini yeye ndiye mwalimu mwenyewe. Na kwa hiyo naweza kusimama hapa kama mwalimu, lakini naamini kwamba huyo mwalimu anafanya kazi ndani yenu kuchukua kile ninachosema na kukifanya kiwe ufunuo halisi kwako, kwa sababu huhitaji ufahamu zaidi katika kichwa chako. Tunahitaji ufahamu wa kufunuliwa. Tayari tumeelimika kupita kiwango chetu cha utiifu, na kwa hiyo kuna jambo ambalo ni makosa. Tunajua mambo ya kila namna. Biblia zetu zimekaa kama vitabu vya kupaka rangi, ni nyekundu na manjano na waridi, imepigiwa mistari na kuchorwa nyota. Na unajua wakati mwingine tunahisi kuwa Wakristo kiasi cha mfano wao ulivyo ulimwenguni kwa kiwango kikubwa, ingawa kunao walio mifano bora, lakini wengi wao bado wana shida, na kwa hiyo hatuna budi kutafuta kile tunachohitaji kutafuta. Kwa hiyo hapa kuna mfano wa jinsi ambavyo neno kutoka kwa Mungu linaweza kubadilisha kabisa maisha ya mtu. Wangapi kati yenu wamepata haya yakiwatokea? Mungu amenena jambo tu kwako na likabadilisha maisha yako kabisa. Haya, sawa. Sasa mimi nilikuwa niking'ang'ana na jambo ambalo lilikuwa likinisumbua sana, na lilikuwa jambo ambalo lilinihangaisha mara kwa mara kwa muda mrefu, lingetoweka na kujitokeza tena. Je, umewahi kupitia shida kama hizo ambazo mara hutoweka na kwa ghafla unapodhani shida imeisha mara inajitokeza tena? Hilo ni jambo linaloudhi sana, kwa sababu punde tu shida hiyo inapojitokeza tena, unajua umekuwa kwa shida hiyo mbeleni, kwa sababu umekuwa hapo awali na umefanya hayo mbeleni. Kwa hiyo nilikuwa nikiomba, Mungu, lazima unionyeshe jambo. Na Mungu alisema tu sentensi moja kwangu. Haya chukulia kwa urahisi. Sasa hayo si, angalia, hayo hayakukuvutia wewe, wala hata mimi nisingetarajia kuvutie, lakini lo, wakati neno hilo liliponifikia mimi, na lilikuwa kama ni mawazo yangu mwenyewe tu, lakini lilikuwa na athari tofauti kabisa. Na kwa hiyo wakati niliposikia hilo neno, ni kama lilienda karibu pande 50 tofauti, na niliona ni kama ndio nimefanya mambo kuwa makubwa kwa namna nilivyoyachukulia, na naweza kufanya mambo hayo yawe makubwa kwa jinsi ninavyokabiliana nayo, na ndio hayo yachukulie kwa urahisi. Na kwa hiyo hilo limekuwa jambo la kuburudisha sana kwangu. Sasa la kusikitisha ni kwamba tunasahau mambo, na kwa hiyo huenda nikahitaji kiburudisho kingine katika sehemu hii miezi 6 kuanzia sasa. Lakini jambo la maana kuhusu kuwa na Roho Mtakatifu afanyaye kazi ndani yetu ni kwamba jambo moja analofanya ni kutukumbusha mambo yote tunayohitaji kuyakumbuka. Amen.